Yote yenye mlitumana nilisikia. Hiyo mambo yote ya kuniambia mambo na kwenda holiday, mambo na kukua ati na micromanage, mambo na kukua ati mimi ndiye kila kitu kwa kazi zangu, hiyo yote nimeisikia. Lakini tuelewane kitu moja. Katika hii maisha kuna kuwa watu wanakuwa mara tatu. Unaweza kuwa babako kama some of you wenye mlitumana, baba yenu alikuwa na pesa sana, so maybe wewe unakuliaga inheritance ya baba yako, maybe kuko na rentals unachukua pahali ama nini ama nini, na some of us hatukuwa na hiyo bahati, na sisemi mbaya. Nyinyi wengine, kuko na watu wengine wenye walisoma vizuri sana, mtu CV zake haziwezi kumruhusu akose kazi. Some of us tumejisomesha tukiwa wazee. Mumeona nikipewa diploma yangu na digrii yangu juzi nikiwa mzee. So maybe elimu yangu inaweza kuwa chini kidogo, so that is why mimi siwezi kukufuata. Wengine wetu tumechart our path tukafika kwenye tuko, and that is why tumeajiri maybe some of the educated characters in the society. Sasa wewe hiyo mambo yote unatumana ukiniambia naamka kazini mapema, sijui nini, wacha nikwambie, mimi ninaweza kuwa hata receptionist kwa kazi yangu, sababu mimi najua kukosa pesa ni kusema nini. Hakuna kitu maishani kinasomesha mtu kama empty stomach na empty pockets. Na hiyo kosi yote ya empty stomach and empty pockets, hiyo nayo nimegraduate. Empty pockets and empty stomach, hizo zinaweza kukufanya uende urani shule yenye urani na hiyo topic ama hiyo subject haikuwa ni kwa any given group. Ile kitu ingine ni kushauri, mimi sio totokuta, mimi nimetoka mbali, so usinihurumie ati umeona mimi nafanya kazi ya accountant, mimi ndiye na train. By the way, mimi ni digital trainer. Aha, uone mimi ati ni receptionist, usinihurumie. Get pinned by yours.